Yes, karibu sana, karibu sana. God bless you, ladies and gentlemen. It is another great morning. It is another great day. It is another great Wednesday. I line you very clearly. Mugari mumesimama kidete katika imani na mugari buheri wa uzima wa Rabii. Mimi kama unavyoniona ni gari nimesimama kidete, ni gari nimelindwa na Jehova, ni gari ninakiri Kristo ni Bwana na yeye ndiye tumaini langu. Sina mengi bali nina machache. Siku ya leo nina furaha sana. Kwa ajili jana kuna trending story ya bishop fulani wa hapa Thika. Hiyo story kuna kitu imenifundisha. That is why ninasema nina furaha. Kwa sababu jana nilipo watch that video, when I look for that video, nikaona huyu mama ati ni mama alikuwa na ministry na alikuwa anafanya vizuri, but all of a sudden something happened which is not good, na akajipata in a such a situation ati anakunywa. Yaani kwa ufupi ako katika hali mbaya. Unajua ni kwa nini ninasema nina furaha? Kwa sababu kuna kitu nimefundishwa na hii story ama na hii habari ya huyu bishop, huyu mama. Nimewatch video zake akiwa pale Gikuyu TV, akiwa pia sijui Mururi TV, na akiwa pale pia kwa kanisa kuna video inaonekana pale akiibisha. So furaha yangu iko hapa. Kumbe hii kazi ya Mungu tunafanyaga si bure. Kumbe kuna Jehova anakumbukaga watu wake. Kumbe kuna Mungu analiliaga watu wake. Hata kama uliwekwa kwa shimo gani, kazi ile ulimfanyia Jehova itatuma Jehova akukumbuke na akutoe katika ile shimo. Ile kitu inatuma niseme niko na furaha kwa sababu nimekusha kuelewa kazi iliyofanywa na huyu bishop, watu wawili watatu waliosaidia, Jehova alimkumbuka na akamtoa katika ile shimo alitupwa na maadui. Maana alipokuwa anafanyiwa interview na akina Karangu, alisema kwamba kuna watu kakundi ya mabishop na mapasta walimsukumia kufika katika hiyo hali, walimtendea kiunyama, wakachukua ministry zake, wakasambaratisha huduma zake, wakaiba mpaka mama chini, yaani wakamsukuma. Alisukumiwa roho ya kusambaratika, lakini Jehova naye ni nani? Mkikuyu anasemaga namna hii, githuki no kirithunduka ringi. Na Mkikuyu pia akazidi na kusema haria ikagio tiho ĩgũaga. Na Biblia na pia Mkikuyu akazidi kusema ona mangĩgũikia irima Ngai no akakũruta. Huyu bishop akamsukuma, huyu bishop akamsukumia roho akamsambaratisha. Lakini siku ya leo ama siku ya jana ama juzi, Jehova akakumbuka kazi aliyemtendea, akatuma manabii wake, akatuma malaika wake, akatuma mta. Usione Kenyanya aliamka tu akaendea huyu mama. Let me tell you ladies, usione Kenyanya aliamuka. This is very clear. We serve marvelous Father. This is very clear. Hii kazi sio ya bure. Unaweza pigwa, lakini hata wakufunike shimo gani, Jehova mafuta ya Jehova, Jehova ataitetea. Sasa nina furaha kwa sababu niliona ile kazi bishop alifanya. Kumbe Mungu huwezi acha mtu wako. Kumbe hata ukiwekwa jela Mungu atatuma malaika tu akutoe kama vile ulitumana wakati wa Petro. Sasa hii si kawaida. Hii ni ile kazi aliyofanyia Jehova. Akaona ile shimo alitupwa na maadui. Sasa naye Jehova ni nani? Ashatuma usione Kenyanya, huyu si Kenyanya, lakini ni malaika wa Jehova. Usione Karangu, huyu si Karangu, lakini ni malaika wa Jehova. Na ujue sasa Mungu akiinua huyu mama, ako sasa atakaa naye, sasa hamtaimgonga tena. So it is very clear hii kazi tunafanyaga ya Jehova si bure. Hii kazi ya Jehova si bure. Hii kazi unayotenda kuna wakati itakuja kukutetea. Ile kazi huyu mama alifanya Gikuyu TV, kwa hiyo media zote, na ile kazi alifanya kwa huduma, hiyo kazi ndio ilimtetea. Jehova akasikia kilio, akakumbuka kazi aliyomtendea. Sasa Jehova akatuma malaika wake, akakuja akiwa Kenyanya, akakuja akiwa Kirango. May God enlarge your territory from now and then, my bishop. Mungu akutende mema. Na kutoka siku ya leo, uelewe ni akina nani unatembea na wao, uelewe ni akina nani wanakuodeina, uelewe ni akina nani unaitaga marafiki. Mimi natembeaga peke yangu kama bogo ya duiki, kwa sababu bogo ya duiki ni mbaya sana, kwa sababu utachukua mtu useme ni rafiki, Lakini yeye ndiye atakuja kukumari. Unajua hupigagwi na watu walio mbali, hawa hawa tu wako karibu ndio wanakupigaga. Wacha rafiki yako akuwe ni Jehova, ikiwezekana awe na bibi yako na mtoto wako, lakini hiyo namba ingine wacha ibaki tu ni nyinyi na Jehova, sababu hawa hawa tu ndio watakulima. Paulo alipigwa na hawa hawa tu, Yesu Kristo alipigwa na hawa hawa tu. Na kutakia laheri Bishop, may you be restored back in your position, may you be revived once again, na ministry yako ikainuke na ikaangae hata kuliko ile ya pale mwanzo. Karibu sana na Mungu akubariki na akutende. We shall meet. Nitakuja kuona kama naweza kukuona tu, nione kama naweza kupata pia mimi hiyo karangu hapo nitatafuta huyu mama nimsikilie na 2,000 zangu, hata kama ni kiatu atanunua, sababu hii vita ninaielewa hii ya kiroho. Maadui wanakaa githeri na maadui ni wengi sana, na sisi kama watu wa Mungu haitupasi kutoana nguo, lakini inatupasa tufunikane na tusikiliane. Siwezi nikacheka huyu mama, sababu hata mimi niko katika hizo vita, isipokuwa tu ni kukaa katika laini ya Bwana na njia ya jibali ya juu sana. Otherwise mambo si vile mnafikiria. Washaijaribu kutuangusha, washaijaribu kutuweka chini, lakini Jehova naye anatutetea tu. That is why nimekuambia natembeaga kama mbogo ya dweki. Maana yake mbogo ya dweki inaendaga peke yake, sababu utatembea na mtu, huyu mtu ndiye atakuja kukufuja, huyu mtu ndiye atakuja kukusaliti, huyu mtu ndiye atakuja kukuweka chini. Mungu akutende mema, we shall meet again. Mama, mimi nitatafuta huyu bishop nimubariki, hata kama ni kiatu atanunua, kwa sababu mimi ninajua Kristo ninayehubiri si Kristo wa wivu, si Kristo wa vita, lakini ni Kristo wa upendo na Kristo wa kusikiliania na Kristo wa kufunikana uchi, lakini si kutoa na nguo, kama vile wengine wanajifanya ni wazuri, lakini ni wachawi wa kiroho. Wachawi wa kiroho walisukuma huyu mama, lakini Jehova naye amemtoa katika, na ataagaa. Wewe adui utaaibika, utaaibika wewe adui, sababu kazi uliyodhania umesambaratisha kazi ya Mungu. Hata wacha hivyo, nimesikia mama Bishop ukisema hapo ati una huzuni sababu ati unaona kazi ya Mungu ilisambaratika. Gani? Kazi ya Mungu haisambaratikagi na haishagi, my friend. Sasa ndio itachipuka na ubaya na ikiwa kubwa sasa, because hiyo kipindi walikufanya hivyo, now you have experience na sasa utatembea na Jehova, hutatembea na watu, sababu hata usawaelewa kazi ya Mungu isabaratishwe na nani? Hiyo nono haikusabaratishwa, sababu hakuna mtu anaweza maliza ile kazi Jehova aliyoanzia. God bless you, Rajirian widely. We shall meet again. Anyone with connection with you mama, tafadhali ni tag, nimpelekee 1,000, 2,000, anunue kiatu na kaguo, arudi kwa huduma. My friend, mambo ya kubeberesha maroho hatutaibeberesha, tutakusikilia bishop, ili hiyo wachawi wa kiroho wahaibike na waone hakuna kitu walifanya. Thank you very much. We shall meet again.